Wacha niingie moja kwa moja katika mada. Kwanza, huyu Nabii Isa, mimi namuuliza Mwenyezi Mungu kwa sababu maneno yote yanatoka kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Namuuliza Mwenyezi Mungu, huyu Isa bin Mariam, je, kama wanavyosema mandugu zetu wa kibinadamu ya kwamba alikufa na akafufuka, je, alikufa kweli ama ni maneno tu ya watu? Msomaji,
Nipo mwalimu.
kwanza naomba tuanze na kitabu cha Korani 3 anzia 54,
3:54 Al-Qur'anul Karim.
na ningeomba ukuwe na Korani hapo. Kuna Korani ya Baruani, na pia naona madugu zetu wana Korani nyingine hapo ya Hamadia. Sijui kama unaiona ama iko kwa chini kabisa.
Hii hapa, hii ya Wahindi.
Nafikiri atakutolea tu, Kasina si mtu mbaya, atatolea tu tusome.
Anasema Yesu ako Kashmir. Iko hapa tayari.
Iko hapo eh?
Naam.
Asante sana. Hebu soma 3:54.
3:54 Al-Qur'anul Karim inasema, na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Aha. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Naomba chukue baruani. Nipe maelezo ya hiyo aya.
Maelezo ya aya ya sura ya 3:54-55 inasema hivi, kwenye kuandika na kusikiliza mafundisho ya Qur'anul Karim, inasema ama hao makafiri wapinzani walipinga, inasema wapinzani walipanga njama za chini kwa chini kupinga wito wa da'wa ya Nabii Isa mwana Mwenyezi Mungu alibatilisha njama yao wasifanikiwe kuyapata wanayokusudia.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo. Mhm. Aha. Twende. Kumbe walifanya jama ili kumuua Nabii Isa, lakini Mwenyezi Mungu akafanyaje?
Akazibatilisha njama zao.
Teremuka chini, maelezo ya pili.
Taja ewe nabii
Taja wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako, yani nitakufisha kifo cha kawaida, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhu.
Aha. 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 Ndiyo. Aha.
Tazama Ibn Kathir, wala inasema wala sitamwezesha mtu yoyote kukuua,
Ndiyo. Wala kumbe Isa kwa mujibu ya Korani inasemekana hatawezekana mtu kufanyaje?
kumuua.
Sasa kuna mwingine hapa, Muhindi moja ameandika kitabu chake, ni Muhindi tu, Muhindi moja ameandika kitabu chake hapa, ile dhehebu wanajiitaka Ahmadia. Na katika Uislamu sisi hawa hatuhesabu kama ni Waislamu, kwa sababu kwanza wamekufuru, wamesema Nabii Isa alikufa na akapelekwa kule milima ya Kashmiri kule India akapotelea huko. Kwa hivyo hiyo hatuiamini, lakini hebu tusome inasemaje.
Tena wanasema hajapaa mbinguni kabisa.
Tena wanasema Yesu hakupaa mbinguni. Ukiona Korani inapinga na Korani zile tunasoma msikitini, hiyo hatuihesabu. Hawa ni watu ambao wamekufuru na wametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hebu soma kidogo.
Tena tinasema wacha Mungu ni Waisraeli. Inasema kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa,
Hawa hiyo Korani tafsiri ya Ahmadia ambao ni kadhehebu kadogo tu kamejiingiza katika Uislamu. Katika tafsiri yao wanasema Nabii Isa amekufa. Hawa
na kusema amepanda mbinguni, na kusema amepanda mbinguni ndio sio kweli hata kidogo.
sio kweli kabisa.
Sasa hiyo inapingana.
Kwa hivyo inapingana na kitabu ambacho tunasoma cha Qur'an tukufu.
Nadhani mwenyekiti atashughulikia isifundike hiyo.
Nafikiri mwenyekiti, nafikiri hiyo inapingana kabisa. Sasa twende katika la pili. Qur'ani 4:157.
Qur'ani inasema alipanda au hakupaa mbinguni 100.
157.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ndiyo. Twende kazi. Ndiyo. Wakafanyaje?
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kuwa kauawa.
Ndiyo. Ndiyo. Twende kazi.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, ijapokuwa wanafuata dhanna tu,
Wamefanyaje? Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaweka msumari. Unajua roadblock? Ukienda kwa barabara ukute imewekwa roadblock ya mawe tani 10. Nafikiri hapo huwezi ukapita. Sasa hapa Mwenyezi Mungu ameweka roadblock. Amesema kwa hakika hawakumuua. Sasa wewe kama utamuua basi itakuwa wewe umetoka katika njia. Sasa maliza.
na kwa yakini hawakumuua.
Na kwa yakini hawakumuua kabisa. Sasa tunajua kwamba kila nafsi itakufa, lakini kwa wakati wake. Kwa sababu mimi kwa mfano, mimi kama Kariuki siwezi mimi nikafanya dhambi nikafanya dhambi mimi, baba yangu akachukuliwa akapelekwa Kamiti, ama msichana akafanya dhambi mama yake akachukuliwa akapelekwa Kamiti, na yeye msichana ndio amefanya dhambi. Hakuna kubeba dhambi ya mtu mwingine. Korani inasemaje? 73, 72, 13.
72:13 kabisa.
Inasemaje?
Majini ndio waliokubali,
Majini walikubali kubeba, lakini sisi kama Waislamu hatubebi dhambi ya mtu yeyote.
wala Yesu achukui mtu yote.
Hata Yesu, kwa Yesu nakuja. Ikifika mwenyekiti, kifika dakika 10 uniambie.
Nasi tuliposikia
Kibaki 10,
inasema nasi tuliposikia uongofu tuliamini.
Haya ni majini wanasema.
Basi anayemwamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwikwa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Ndio. Unaona? Sasa hapa haya ni majini wanasema atakayekuwa na dhambi hataogopa kutwikwa dhambi za mtu mwingine. Je, haya maneno ni kweli kwa sisi wanadamu? Wacha majini 50 aya 53 kwa 38
53:38.
inasemaje?
Hata wasipoogopa wanaambiwa hawatajaribu kubeba. Inasema 38 kwamba haichukui nafsi
Ndiyo. Haichukui nafsi.
dhambi za nafsi mwingine.
Tunaambiwa ndani ya Korani haichukui nafsi dhambi ya mtu mwingine. Kwa hivyo kama wewe ni dhambi yako, ulinyang'anya watu, ulidhulumu watu, unabeba dhambi,
Dakika zako 10.
ndio imebaki. Na kuzia ya mwisho Korani 19:33
19:33 Al-Qur'anul Karim inasema hivi: na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa,
inasemaje? Hapa tunaambiwa, sikiza sasa hiyo statement. Yule ameenda shule anajua present tense, past tense na present continuous tense na future tense. Kama hujaenda shule basi utakuwa kwa class sasa leo. Chunga hizo vitu nimesema. Past tense, present tense, present continuous tense na future. Hebu soma hiyo andiko.
na amani iko juu yangu,
Amani, Yesu anasema kwa Korani ako na amani. Yaani saa yote yeye ako na amani.
iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa
Yesu alizaliwa kwa amani na siku atakayo kufa, that is the future. Atakufa kifo cha amani, si kifo cha kuwekwa kwa msalabani, kifo cha amani.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na siku ya kufufuliwa atafufuliwa kwa amani. Kwa hivyo tukuje pale mwalimu aseme hapa Yesu amekufa. Angalia hizo tenses nimekuambia. Kama uko na shule uniambie.
Na ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya. Sasa wacha niingie kwa kitabu chake kidogo. Tunaambiwa ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo 3 kwanza, hata sitaki usome 3:16, Adamu alifanya dhambi, na alipofanya dhambi wakiwa na Hawa katika shamba la Edeni, Adamu aliambiwa atakuwa anakula jasho yake, na Hawa akaambiwa juu na wewe umemsikiza, akaambiwa na juu na wewe umefanya dhambi yako, na wewe utakuwa ukizaa kwa uchungu.
Kweli kama Yesu alikuja kuondoa dhambi ili watu wasiwe na dhambi, je, wanaume tangu wakati wa Adamu wanafanya kazi kwa jasho ama wanakaa nyumbani chakula iwakute nyumbani?
Kwanza jasho ndio imeongezeka saa hii.
Tena imeongezeka kwanza hapa kwetu Kenya, nakwambia usiseme.
Hata Hustler Fund haisaidii.
Nakwambia hey, mambo hapa si ya kawaida. Alafu ya pili, ikiwa kweli Yesu alikuja kuondoa dhambi, je, dada zetu, mama zetu ambao wametuzaa, je, wanazaa kwa uchungu ama kwa starehe? Sababu hiyo ilikuwa ni dhambi. Dhambi ya Adam kufanya kwa jasho, dhambi ya akina dada zetu kuzaa kwa uchungu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Je, Biblia inakubali mtu abebe dhambi za mtu mwingine?
Hiyo sidhani. Da.
18:20 Ezekieli Haraka haraka, dakika zangu ni ndogo.
Biblia 18:20. Mimi nilishafika kitambo. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho inafanyaje?
Itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndio itakayofanyaje?
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Ndiyo. Ndiyo.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Ndiyo. Juu yake. Sawa. Sasa hapo tumeona ya kwamba kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe. Sasa naenda kwa hii mambo ya Yesu kufa. Sasa Yohana 40, Yohana 18, 8:44.
8:44 kitabu ni cha Yohana. Nyinyi
Leo naenda mapito ingine, sio ile ya kawaida tumezoea. Twende.
nasema hivi, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa ya baba yenu na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifuata, ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndiyo.
Yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Nani huyo? Alikuwaje? Kwanza Biblia inatuambia muuaji ama the killer tangu mwanzo ni Ibilisi. Yesu aliuawa kwa mujibu wenyu. Je, ni Ibilisi alimuua ama ni nani? Kwa sababu kama muuaji ni Ibilisi, kwa sababu hebu nikupe mfano 23:3 Luka.
23:3 kitabu ni cha Luka. Inasema hivi 23:3, tufanye 22:3.
22:3.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti,
Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti.
naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao.
Ndiyo.
Wakafurahi wakapatana naye kumpa fedha.
Angalia. Hapa tunaambiwa kwamba muuaji tangu mwanzo ni Ibilisi. Na huyo Ibilisi alimuingia Yuda ili Yesu aiuawe. Na wauliza Yesu kwa mujibu wenyu, kwa sababu mnaamini alikufa, je, aliuawa na Ibilisi?
Hapo sasa kwa Biblia
Na iwacha tu hivyo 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 tu. Watatujibu. Sasa tunaendelea mbele. Sasa nauliza hivi, dakika 4 hiyo hata ni ndogo.
Dakika 4.
Msomaji,
Nipo mwalimu. Naam.
naomba unisomee kitabu cha, nisomee katika 13:6 kitabu Matendo ya Mitume na Wakolosai 4:11.
13:6.
Matendo ya Mitume, Wakolosai 4:11.
Matendo ya Mitume 13:6 inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja
Ndiyo. Anaitwaje? Nani huyo?
mchawi, nabii wa uongo, Muyahudi, jina lake
Mchawi. Anaitwaje? Anaitwaje? Nani?
Bar-Yesu.
Bali Yesu 11, 4:11 Wakolosai 4:11
Wakolosai 4 inasema mstari wa 11, na Yesu aitwaye Yusto wa pili,
inasemaje? Hawa ni Yesu wangapi? Una Yesu mchawi na Yesu mwingine anaitwa nani?
Yusto
4:15, 4:15 Yohana.
4:15, kitabu ni cha Yohana.
Samahani mwalimu wangu.
Twajua mtu aitawe Masihi, aitawe
4:15 nimefika, inasema ni 25.
25 25. Twajua iwaja Masihi.
Yule mwanamke akamwambia, twajua kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Tito 2:13. Marko 6:3
6:3 kitabu ni cha Marko, inasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
inasemaje? Sasa tunataka kujua hivi, hawa Yesu wote nimetaja, kuna Yesu mchawi, kuna Yesu Yusto, kuna Yesu Mungu, kuna Yesu Masihi, kuna Yesu Kristo. Aliyesulubiwa ni yupi?
Ni yupi?
Ni Yesu Mungu? Ni Yesu
Tumesahau yule aliyechinjwa jamaa. Kuna mwingine alichinjwa.
13:9 Mfunuo.
Kuna mwingine hakusulubiwa.
Na kuna Yesu mwingine ambaye Haya ndio hiyo, soma.
Dakika 2.
Ngapi?
13:9 Ufunuo.
13:9 inasema huyu hakupanda msalabani, alipigwa kisu cha shingo. Mtu akiwa na sikio na asikie.
Ndiyo.
Inasema mtu akichukia mkate ni 13:6 ama 9.
Na angalia 6.
6 inasema 13:6 akaifunua kinywa chake mbele yake. Sio mwalimu wangu.
Wacha tutakuja katika raundi ya pili. Tutaitoa hiyo. Kwa hivyo wewe usije ukawa na shaka. Marko 16:12.
16:12 kitabu ni cha Marko.
Marko hiyo dakika 2.
Inasema hivi Marko 16:12. Samahani mwalimu wangu, nishafika hapo kwenye Marko 16 mstari wake ni wa 12. Biblia inasema hivi 16:12, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine.
Ndiyo. Yesu ametokea watu wawili akiwa na sura ingine. Kumbe Yesu alikuwa na tabia ya kugeuka geuka sura.
Nishapata andiko mwalimu.
Haya, soma.
13:8 Inasema na watu wote watokao juu ya nchi watamsujudu.
Soma. Nani?
Kila ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa dunia. Alikuwa ashakatwa kichwa kitambo.
Swali inakuja hivi, huyu aliyechinjwa, Yesu aliyechinjwa tangu dunia iumbwe, kumbe huyu alichinjwa zamani hata dunia.
Na mwingine akuja kusulubiwa.
Na kuna mwingine kwa miti, na kuna mwingine Mungu, na kuna Yusto, na kuna Yesu, na kuna Yesu mchawi.
Na kuna mchawi.
Aliyesulubiwa nani? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona
Nabakisha sekunde.
wamebakisha masekunde kama 8 hivi.
Wacha tuwapee sadaka.
Ustadhi Huyu ni Ustadh Hassan Kariuki, ametupigia mada dakika 20. Nampatia kipasa sauti mwenyekiti mwenzangu alete mwalimu wa Kikristo. Karibu sana mwenyekiti.
Asante, asante ndugu yetu Hassan kwa ajili ya kutunza muda wako vizuri. Huu ndio umuhimu wa kuwa mwenyekiti kwanza, maana unapopitia katika sheria ya wanakiti, ukifika pale mbele unatunza muda wako vizuri, maana yake hautaki kula haramu. Hivyo basi nataka kuweza kumleta mwalimu katika upande wa Kristo ili aweze kutuambia, je, Yesu alisulubishwa au hakusulubishwa? Maanake hiyo ndio mada tuko nao katika siku ya leo. Nikiwakumbusheni kwamba leo hii tunaendelea kufunganya virago, maanake hivyo kesho tutakuwa tuwapigia kwa heri. Lakini mada ya leo ni kwamba je, Yesu alisulubishwa au hakusulubishwa? Mwalimu wangu Kasina, ukiwa tayari, uwanjani wako.
Nashukuru sana mwenyekiti. Nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na kutuwezesha kuweza kuwepo viwanjani ili tupate kuwafundisha marafiki zetu wa dini ya Kiislamu. Kwanza ningependa kuweka jambo wazi mwalimu wangu.
Naam.
Baada ya mwalimu wa Kiislamu kugundua kwamba Qur'ani imesadikisha kifo cha Yesu, akakimbia akasema mwenyekiti ataangalia hiyo.
Ndio ndio,
Ataangalia nini? Qur'ani iko pale, imesema Yesu amekufa. Sasa wewe ukipinga shauri yako.
Ndio.
Yeye amegundua Qur'ani imekusadikisha, akaanza kutafuta vile ataondoa hiyo Qur'ani. Hii uondoi hapo mpaka kiyama.
Labda mwenyekiti ni muhariri.
Labda hivyo. Kwa sababu mwalimu amegundua Qur'ani imesadikisha. Mwalimu wangu 3:56 Qur'ani, soma hiyo Qur'ani nzuri wanaoikataa.
Ndio. Hii nzuri hii.
Sana.
Original. 3 nao ndio walituuzia.
56. Ni hatari sana. Yaani wanauza alafu wanakataa tena.
Wanaikataa. Inasema kuwa ndio hii.
Ndio. Weka hapo angalie vizuri 3:56.
Inasema
Na hiyo usiedit, usijifanye hapo. Hiyo ikae hivyo, soma.
kuwa inasema 56.
Soma aya kwanza. 56.
Inasema kumbukeni Allah aliposema,
Waislamu mnaambiwa kumbukeni Allah aliposema ewe Isa.
ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha
Kwa hivyo Allah anasema kwa yakini mimi ndiye mwenye kufanya nini? Alafu
na kukuinua kwangu.
kwa hivyo jambo la kwanza uelewe kwa mantiki, tena kwa lugha ya Kiarabu mwalimu wangu, inazungumzia kwanza ni kufa, inni mutawafika wa rafiuka ilayya.
Ndio warafiuka ilayya
Kwanza afe kisha anyanyuliwe. Si kweli mwalimu wangu?
sana
Ukiuliza hao Waislamu wote wako hapa, Yesu yuko wapi? Watakwambia ako wapi?
mbinguni
Kwa hivyo ndio aende mbinguni, kwanza lazima afanye nini?
afe.
Mwalimu alipoona hii imezungumza hivyo, akaona wacha tuseme tubadilishe hii. Sasa sababu nzuri ya hiyo aya ni gani? Mwalimu, nipe raha duniani, soma.
Inasema kuwa Yesu amekufa
Hiyo ni Qur'ani. Kuwa Yesu amekufa,
ni jambo la hakika kabisa.
hiyo ni Qur'ani. Usije ukasema ni gazeti ama kitabu cha Wahindi, ni Qur'ani hiyo. Kuwa Nabii Isa amekufa ni nini mwalimu wangu?
Waende Waislamu, lisilo na ni jambo
Hata huyu ni Mkikuyu Muislamu, kwa hivyo ni yao yote. Ni jambo la hakika,
lisilo na kinyume
kwamba ni jambo la hakika kabisa lisilo na nini.
na kinyume.
Ni kitabu gani kimesema?
Qur'ani
Sasa usifunge mwalimu wangu, teremka hapo chini usikie vile alivyojigonga hawa.
ndio.
Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume. Wakaona oh, kumbe Qur'ani imesadikisha kifo cha Yesu. Mwenyekiti tusaidie. Mwenyekiti yuko pale kutunza muda. Soma mwalimu.
Naendelea kusema na kusema
Sasa sikiliza hapo. Na kusema kama vile huyu anasema huyu kusema amepanda mbinguni.
amepanda mbinguni ndiyo si kweli hata kidogo. Mtume sallallahu amesema
Sasa achia hapo mwalimu wangu. Kwa hivyo hawa ndio wanakuja kugongana katika mada.
ndio.
Mada iko wazi, kifo cha Yesu msalabani.
Ndio.
Lakini hawa kwa kufilisika mwalimu wangu wanaitwa mfilisuna.
Ndio.
Yaani mfilisika ile hujaiona. Kwa kufilisika, oh mwenyekiti tusaidie. Hakuna mwenyekiti hapo. Tunaenda pole pole mwalimu wangu.
Ndio.
Mwalimu wa Kiislamu akamalizia na 16 aya Kenya 12 kitabu cha Marko.
Ndio. Kumi na hii kali hata mimi.
Kwanza nisomee 22 mwalimu wangu, 72 Qur'ani.
Ndio. Oh.
Soma hiyo kwanza.
Kitabu cha Qur'ani 22
72 waonyesha hawa kitu fulani.
inasema hivi aya inasema wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi
Piga tandbi. Kina nani? Wanapoambiwa na Mungu amesema inni mutawafika warafika ilayya. Wanapoambiwa Mungu amesema hivi na mtume amesema hivi, basi Waislamu mnaambia wacheni hayo mlio nayo, mliopata nao wazee wenu kama Kariuki na masharifu wenu ambao wamekaa hapa kina Kasimu na masheha kina Salim Ngugi wako hapa, acheni hiyo kabisa.
au mtume amesema hivi, basi wacheni hayo mlionayo, mliowakuta nayo wazee wenu au masharifu wenu au mashehe wenu au makhalifa.
Kwa nini mwalimu wangu?
Wanapoambiwa haya wakakasirika.
Hiyo ni Qur'ani. Kwa hivyo mwalimu wa Kiislamu amesoma Marko 16 aya 12 ili kuonyesha Waislamu kwamba Yesu hajakufa. Na angalia huyu jamaa ati anakuja kusomesha Biblia mahali Wakristo wako. Wewe ulisikia wapi? 16:12 Marko, soma hiyo andiko.
Kitabu ni cha Marko. Hii kali hata mimi amenishangaza.
Yaani muflis kabisa mwalimu wangu.
Muflis. Inasema jana alienda kutafuta wahai.
Hatari sana.
16
Oh, ni Anwar ametoroka siku ya leo. Oh, unamuona hapa, soma.
racheza nini?
Atangaza mada akaingia mitini, soma.
16:12. Baada ya hayo
Alisoma andiko hili. Baada ya hayo
akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine.
Sasa akasema Yesu kumbe alikuwa na tabia ya kubadilika badilika mwalimu wangu.
Ndio.
Lakini andiko linasema baada ya hayo. Kitu ambacho mwalimu wa Kiislamu hajafundisha watu ni baada ya nini?
Ndio. Hapo sasa.
Hivi ungefundisha baada ya hiyo ungejikuna ama ungeshikwa na kwashakoma corona. Ungeambia watu baada ya hayo.
Baada ya kitu gani? Aya 9 soma.
Inasema naye alipofufuka.
Sasa hiyo si ungesomea hiyo Waislamu wajue. Alipofufuka huyo ni Yesu. Mtu anafufuka akiwa wapi? Si alikuwa amekufa mwalimu wangu?
Ndio.
Alipofufuka. Kwa hivyo inaposema baada ya hayo ni kwa baada ya nini? Ya kufufuka kwake mwalimu wangu.
Amina.
Ndio anawatokea watu wengine hao.
Naam.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Itoki mpaka kiyama. Ya pili mwalimu wangu wakakusudia, mwenyekiti akasema juzi alikuwa Mungu, akakuja akashusha cheo akakuwa mwana, akateremka sijui mpaka leo ndio anakufa.
Ndio. Ndio.
Yaani sasa ni Mungu yupi anayekufa? 8:24 Qur'ani. Nisome hiyo mwalimu wangu.
8:24 hii mpya.
Alafu tukuje kwa past, present na future tense. Eti kama hatujui. Ala? Wewe unadhani tulienda kulala kanisani bwana, tunasoma kanisani, soma.
Enyi mlioamini, muitikeni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuiteni katika yale atakayokupeni uhai mzuri wa dunia na akhera.
Sawa? Ndio.
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake, na jueni ya kuwa
Alafu kisha Waislamu sikizeni, Waislamu nyote mko hapa sikizeni. Jueni ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala
Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake mara akafa.
na alafu mara wapi amefufuka? Maana Allah amekufa, hakuna andiko amefufuka. Lakini walivyowajanja hao walimu wangu wataanza kuongeza hapa, oh, mara huyo mtu akafa.
Ndio.
Ukiona mtu hapo unasimama, sisi tunasilimu tunakuwa Waislamu. Kwa hiyo mara akafa inamrudia Allah. Allah ndio amekufa. Swali, wapi amefufuka?
Ndio.
Hiyo hakuna.
Wala ipatikani.
Consultation inaendelea polepole hapa. Mbona kijana anaenda vibaya? Hapana, ni maandiko.
Maandiko tu.
Ya tatu mwalimu wangu.
Ndio.
Ya tatu akasema mwalimu wangu kwamba inapozungumzia 19 aya ya 33 kitabu cha Qur'ani.
Naam.
Akasema tumuulize mambo ya past, present na future. Soma hiyo usikie.
Mambo ya nyakati.
Hatari sana. 19 nipe andiko lake la 33.
Inasema na amani iko juu yangu
Hapa ni akaunti tatu ambayo Isa anazungumzia. Anasema amani iko juu yangu
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa.
siku niliyozaliwa na siku. Akasema hapa, akasisitiza sana future tense, future.
Future.
Hata msomaji akasisitiza sana future, huko mbele, siku nitakayokufa.
Na siku nitakayofufuliwa.
Akikusudia kwamba kuna siku ambayo Yesu atakuja kufanya nini?
Kufa.
Kufa. Lakini hivyo si ndivyo Qur'ani inasomwa. Nilikwambia huwezi haribu Qur'an tukiwa hapa. Kwa nini? Tutapatia Qur'ani haki yake.
Ndio.
Mwalimu wangu 39:30 Qur'ani. Yaani ukisema siku nitakayokufa, Qur'ani inasema aje? Soma.
Kwa yakini wewe utakufa,
Muhammad anaambiwa kwa yakini wewe utafanya nini?
utakufa.
Hiyo ni past ama ni future?
Hiyo ni future.
Muhammad yuko hai saa hii?
Alikufa kitambo.
Si unaona inafaa urudi shule kwanza, mwalimu Kariuki, rafiki yangu sana huyu. Tunakulipia gumbaru usome kidogo. CBC iko free. Yaani Qur'ani iko wazi mwalimu wangu.
Ndio.
Innaka mayyit wa innahum mayituna.
Wa innahum mayitun.
Kwa hakika wewe utakufa na wao pia watakufa.
Ndio.
Muhammad sasa tunazungumza yuko wapi?
Kaburini.
Sasa hiyo usilete hapa. Ya pili akasema kwamba ni amani.
Ndio.
Yesu atakufa kifo cha amani mwalimu wangu.
Ndio.
19:15 kitabu cha Qur'ani.
19:15. Tuulize Yahya.
Yahya mwenyewe.
Kazim.
Na kuna Yahya mwenyewe simuoni, Ibn Sharaf sijui ilikuwa namna gani. Soma mwalimu.
Mtihani 9 mbaya sana.
Hatari sana, soma.
Inasema na amani ilikuwa juu yake
Huyo anazungumzia ni Yahya, Yohana Mbatizaji. Amani ilikuwa juu yake siku.
siku aliyozaliwa
Kwa hivyo amani ilikuwa juu ya Yahya siku aliyozaliwa na siku.
na siku aliyokufa.
Na kila mtu hapa Muislamu kwa Mkristo anajua Yohana alikufa kifo cha aina gani? 14:6 kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Kila mtu aliyeko hapa Muislamu kwa Mkristo anajua kifo cha Yahya, kifo cha Yohana Mbatizaji hakikuwa kifo cha amani.
Ndio.
Sasa wewe unakuja kutuambia oh, kifo cha amani, Sijui kitu gani?
Ndio.
Hapana, soma Biblia vizuri. Soma mwalimu wangu.
Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herode Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
Ehe. Sawa. Hey. Sawa.
Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Hey. Ndio. Kwa hivyo kila mtu anajua kichwa cha Yohana kilikatwa, mwalimu wangu.
Ndio,
Sasa kichwa kikikatwa kunakuwa na amani pale?
unless uko na Yesu.
Dakika 10.
Asante mwenyekiti. Unakata kichwa kunywa supu. Unakata kichwa kinywa yogurt. Ala. Kila mtu anajua kifo cha Yohana kilikuwa kifo cha uchungu, mwalimu wangu. Kwa hivyo hiyo kusema ati amani ilikuwa juu yake sijui kitu gani, hiyo imekufa kifo cha mende, mwalimu wangu.
Ndio, ndio,
Sasa wacha niingie kwa mada, mimi nifundishe watu.
ndio,
Sitafuatilia sana huko alikokwenda mwalimu wangu. Mada ya siku ya leo ni kifo cha Yesu msalabani, 15:3 wa Korintho wa kwanza.
ndio. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza
Andiko wanapenda kuchezea sana pale. Sasa leo tunaliweka vizuri.
15:3
Wanauliza ni andiko gani ulisoma? 10:94 Qur'ani, soma hiyo kwanza.
au 10,
Naona wanauliza ulisoma andiko gani? 10:94 Qur'ani.
Qurani 10:94. Oh, mimi ni msomaji tu.
Wewe ni msomaji tu hilo.
Inasema 10:94.
Kasimu, sikiliza andiko, soma.
Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
Kasimu, kama unao shaka hata haya ambayo tumesoma saa hii, basi
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
kwa hivyo kuuliza si dhambi. Rudi mwalimu wangu 15:3 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Oh, ndiyo inasema, maana wameambiwa tuulize sisi.
Akikuuliza wewe mpe tu. Kabisa.
Inasema
Lakini hawataki. Wanaona haya, soma.
Kariuki ndiye anaulizanga tu kwa simu. Kwa maana
Kwa maana mwalimu wangu soma.
naliwatolea ninyi hapo mwanzo.
Hii ni kanisa linalokuja hivi karibuni. Kanisa la Opa Matopeni, msikiti wa Matopeni. Soma mwalimu. Samahani.
Inasema hivi, kwa maana
Naam. Wewe uone wakiokoka watakuwa wazuri sana.
hawa wazuri hata huwezi kuwa na kazi ngumu.
Kabisa, maana washakuwa safi, wako sawa. Soma mwalimu.
Ndio, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, yanenavyo maandiko,
Naam. Ndiyo. Ya kuwa Kristo Yesu alikufa kama. Kwa hivyo uelewe ni maandiko ndiyo yanayonena. Soma mwalimu.
na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, yanenavyo maandiko.
Na ya kuwa Kristo alizikwa kama. Sasa ndio tumalize hii fitina mwalimu wangu.
Ndio,
Lazima tuingie katika maandiko tuangalie, je, Yesu alikufa?
ndio,
Je, Yesu alizikwa? Na je, Yesu alifufuka? Ndio maandiko yapate kutimia. Si ndio tuko pamoja mwalimu wangu?
ndio sana.
Sasa Yesu anatueleza namna gani? 24:44 kitabu ni cha Luka
Luka 24:44 inasema hivi, kitabu ni cha Luka 24.
44. Ndio tunachunguza maandiko
Maandiko lazima tuyachunguze.
kabisa.
Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ni lazima yatimizwe yote niliandikwa katika Torati ya Musa
Ndio. Ya kwamba kwa hivyo Yesu anasema lazima atimizwe yote aliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi
na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao kuelewa na maandiko.
wapate. Kwa hivyo Yesu anatueleza viwanjani leo, mwalimu wangu Matopeni, kwamba habari zake zimeandikwa katika Torati ya Musa, zimeandikwa katika Zaburi na zimeandikwa katika nini?
Ndiyo, ndio,
Katika manabii.
manabii.
Sasa habari hizi zimeandikwa wapi? Hesabu 21 aya yake ni ya 8.
Hesabu 21 aya 8, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa ataitazamapo ataishi.
Tunaanza katika Torati. Sawa? Ndio. Kwa hivyo wana wa Israeli walipomtenda Mungu dhambi, mwalimu wangu, Mungu akawaletea mtihani wa nyoka.
Ndio, naam,
Nyoka walikuwa wanawang'ata wanakufa, lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa rehema akawaletea mpango wa wokovu.
ndio,
Akamwambia Musa atengeneze nyoka ya shaba ili mtu aking'atwa na nyoka kobra, akitazama yule nyoka atafanya nini mwalimu wangu?
ndio, anaishi.
Sasa andiko hili lilikuwa linalenga kitu gani? 3:14 kitabu cha Yohana.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani.
Hivi ndivyo maandiko yanavyosoma mwalimu wangu.
Ndio,
Ukija kupinga Yesu hajafa msalabani, toa utabiri kwanza. Utoa utabiri na utuonyeshe mahali unatimia. Kama huna, kaa kimya, soma.
Hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie
Ili kila mtu amwamini, hata Muislamu.
awe na uzima wa milele katika yeye.
Kwa hivyo ukiamini Yesu msalabani, mwalimu wangu, awe Salim Ngugi, awe Hassan Kariuki, Kasim na mpaka Anwar ambaye ameingia mitini, wote watapata nini?
Ndio, ndio, naam, ndio, uzima, naam,
Hiyo ndio maandiko yanasema. Kwa hivyo andiko limetimia kwa Yesu, ndio alikuwa msalabani.
naam kabisa,
Tunaenda polepole. Yesu akasema habari zake katika Zaburi zipo 22:18.
ndio.
Hivi ndio maandiko yanasoma jameni.
Taratibu inasema
Polepole tu. Alikuja kanisani. Soma mwalimu.
alafu anaweza kuwa elda mzuri.
Soma.
Inasema
Wa family life soma.
Dakika 5.
Abarikiwa.
wanagawanya nguo zangu na vazi.
Mwalimu inakuaje?
Raha katika Yesu.
Tunamwandaa kanisani huyu Ali.
Wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Alafu naam. Kwa hivyo andiko hili mwalimu wangu, alafu ambalo limenenwa, limetabiriwa na nabii Daudi, wanagawanya nguo zangu na juu ya vazi langu wanalipigia kura. Andiko hili lazima likuwe na pahali ambapo linafiti mwalimu wangu.
Ndio, naam, ndio.
Linatimia kwa nani? 27 Mathayo, nipe andiko lake la 35.
Inasema walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili
Naam. Sawa. Kwa hivyo walikwisha kumsulubisha, si ndio?
ndio
Wakagawa mavazi yake wapige kura ili
litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao na juu ya vazi langu walipiga kura.
Sawa. Walifanya nini? Kwa hivyo andiko linakuja kutimia kwa Bwana Yesu, si mwingine.
Naam,
Yesu ndiye alikuwa msalabani na maandiko yote yanamlenga Bwana Yesu Kristo.
amina, ndio,
Mwalimu wangu, Biblia ikasema kwamba alikufa na akazikwa na akafufuka.
ndio, ndio sana,
Simesema hivyo? Tunaanza, je, Yesu kuna mahali amesulubiwa? 19 mwalimu wangu, aya yake ni ya 18, kitabu cha Yohana.
ndio. Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana 19 18.
Ndiyo. 18.
Inasome, inasema hivi 19:18.
Inasema sawa.
Biblia inasema hivi, na walimsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu, na Yesu, na Yesu, na Yesu katikati.
Sawa. Alafu kisha rudia rudia rudia. Wapi? Je, hii habari Qur'ani inasadikisha ukurasa wa 187. Qur'ani nzuri mwalimu wangu. Nzuri kabisa. Yesu amesulubiwa tena alikuwa msalaba katikati. Je, Qur'ani inasadikisha? Soma mwalimu wangu.
Hii ndio ile ina shaka.
Yaani mada leo raha sana.
Inasema
Miili.
miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Na hiyo ni Qur'ani nasema. Na ukija hapo ukataa hiyo si Qur'ani. Itakuwa ni inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun,
Qur'ani nasema miili ya watu.
waliopigiliwa msalabani siku ile, Yesu, Yesu, Yesu akiwa mmoja wao
Nani? Nani? Funga Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani imesadikisha Yesu alikuwa wapi?
msalabani.
Tunaenda polepole mwalimu wangu. Sasa Yesu akiwa msalabani, kuna mahali amepatikana amekufa. 19:33 kitabu cha Yohana.
Inasema kitabu ni cha Yohana, inasema hivi lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Ndio. Ndio. Walipomjia Yesu. Kwa hivyo andiko limepatikana, Yesu amepatikana amefanya nini?
amekufa.
Alipokufa, je, aliwekwa wapi? 41 hapo.
Inasema na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake.
Ndio. Sawa.
Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu
Humo kaburini. Ndio. Kwa hivyo Yesu amewekwa wapi?
msalabani na kaburini.
Na akazikwa wapi? Kaburini. Sawa. Kama amezikwa, je, kuna mahali alifufuka?
Ndio. Naam.
28:5 kitabu cha Matthew.
Mathayo
Kibaki dakika mbili uniambie ni za kufanya mwito. Mwito maalum.
inasema hivi malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi,
Naam. Na Waislamu wanaamini malaika huwa hakosei. Malaika akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi.
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Soma.
Hayupo hapa,
Malaika anasema Yesu hayuko hapa.
kwani amefufuka alivyosema,
Kwani kama kwa hiyo Yesu amefufuka kama
alivyosema.
Dakika 1 sekunde 20.
dakika 1 sekunde 20 mwalimu wangu.
Ndio.
Tunauliza Yesu ama tunauliza maandiko?
Ndio.
Je, Yesu akifa anakuja kukufa tena? Vile Waislamu wanasema Eti atakuja siku ya kiyama, Yesu atakuja kufa, yaani atolewe roho na malakul maut Israeli akuja amshike Yesu amng'oe roho. Hiyo ni bid'a, na bid'a mwisho wake ni motoni. Hiyo vitu mwache. 6:9 Warumi, mwalimu wangu.
Inasema tukijua ya kuwa Kristo
Kasi mwanaona raha, naona hey, ibada kweli iko sawa. Soma mwalimu.
Tukijua ya kuwa
Bid'a dhalala, mwalimu wangu. Soma.
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu
Maandiko anasema tukijua kwamba Kristo akisha kufufuka katika wafu
hafi tena,
ndio Kwa hivyo Yesu haji kufanya nini?
Haji kufa.
Hawa wanakuja kusema atakuja kufa. Je, Yesu akiwa mbinguni amekufa mwenyewe ajizungumzie? 1:17 kitabu cha gani? Ufunuo mwalimu wangu.
Ufunuo wa Yohana.
Ndio wayo unashuka mwalimu wangu, tukimaliza malizia hiyo.
Ndio manake.
Soma mwalimu wangu mwenyekiti kabla hajasimama.
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndio. Sawa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Yesu anasema nami nalikuwa nimekufa, na tazama hata na milele.
na tazama ni hai milele milele.
Yesu alikufa na akafufuka na haji kufa tena. Mwenyekiti.
Imetosha, imetosha. Nyongeza ya dakika sekunde 15. Hivyo basi naomba nimkaribishe mwenyekiti mwenza akamlete mwalimu wa Kiislamu aseme, je, amefuatilia au bado kuna mahali kuna taswishi?
Mashaallah. Mashaallah, ndugu yetu amezungumza kulingana na elimu yake na uwezo alionayo. Mwenyezi Mungu amemjalia hayo kidogo kidogo. Lakini walimu wangu Ustadh Qasim namuona ameporonga sana Qur'ani 3:56 ameporonga sana. Kisha akasema Qur'ani 8:24 Mwenyezi Mungu anaingia kati ya mtu na uhai wake kisha anakufa. Je, huyo anakufa ni Mwenyezi Mungu au ni huyo kiumbe ndo anakufa?
Aliongeza lakini hakuna hapa.
Asante sana mwenyekiti kwa nafasi hiyo umenipatia, alafu pia waliohudhuria, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale marafiki zetu majirani wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Wamepunguka, angalia namba yao.
Ni ukweli au wanaelewa? Unajua kuna maneno mengine mtu akizungumza mpaka wewe mwenyewe ukaa hapa chini unashangaa, huyu mtu anakulanga ugali na miwa ama huyu mtu ni haelewi ama ni nini?
Wakielewa wanapunguka.
Kuna vitu zingine ni mtu anaweza ongea pale ukashangaa, mbona mtu anaongea maneno kama hii na amevaa suti ya Gikomba? Vitu hizi zitakushangaza sana. Hebu sasa kwanza nianzie na Qur'ani pale aliposema kwa Mwenyezi Mungu anakufa, mpaka nikamshangaa sana, kwa sababu yeye anaamini Yesu ni Mungu na amemzika Yesu leo, akasema amekufa, tena alikufa pamoja na waizi. Unasikia amezikwa, kulikuwa na waizi wawili, yeye alikuwa huko katikati. Sasa tunaangalia Qur'ani, niendee Qur'ani sura 28 aya yake ni ya 88. Mwisho kabisa, aya ya mwisho nataka unisomee. Je, Mwenyezi Mungu anakufa? Wewe utajuaje mambo haya? Kama ungekuwa unajua Mwenyezi Mungu hafi, unafikiria ungemfanya Yesu Mungu? Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Wacha mambo ya kufa, hata kusinzia sinzi, hachoki, hahitaji sabato apumzike, hahitaji atizikwa. Twende, lakini tutamuonyesha.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
Wala usimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine, hakuna abuduaye kwa haki ila yeye.
Wala kweli isipokuwa yeye peke yake Mwenyezi Mungu Allah kitafanyeje?
Kila kitu kitakufa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu.
Isipokuwa yeye. Mwelewesheni huyu jamani, Mungu hafi. Lakini hiyo ni Qur'ani, labda Qur'ani unajua ni ngumu, haelewi Kiarabu, kwa sababu hapa nikisikia akisema bid'a yenyewe anasema bid'a bid'a, yaani anaongea Kiarabu ya Kiluya.
Anajaribu lakini lugha ya Yesu hajui.
Anajaribu, lakini shida ya Yesu ila hapana. Unaona lugha ya Yesu kwani ina umuhimu gani? Si unajua mtume wa ulimwengu mzima ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima ongee lugha yake kwa sababu hii ndio lugha superior, lugha powerful.
Sallallahu alaihi wasallam. Oh.
Akiongea lugha ya Yesu nani atamuelewa? Kwa sababu hata kanisani haitumiki.
Kumbe kule ni kutafuta unga, lakini anajifunza Uislamu.
Wenyewe wanasema ati wanaongea lugha yote, lakini lugha ya Yesu hakuna hata siku moja wanaongea hata siku moja. Sasa kazi rahisi, mimi nakwambia na sikudanganyi, hiyo Qur'ani uliyokuja nayo imeandikwa na Muhindi, si ya Waislamu, ni ya makafiri.
Ndio maana walikuwa wanakuunga wewe mkono kwa kusema kuwa Mwenyezi Mungu amemuua Yesu na Yesu hajapaa. Na Qur'ani ambayo sisi tunasema ni Nabii Isa amepandishwa kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kinaweza tetea kifo cha Yesu isipokuwa iwe haijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Soma Qur'ani aliyosoma hiyo ya Ahmadiyya, ambayo kwamba hii Qur'ani nyingine mwandishi ameandika kwa ajili ya kumjibu huyu Mwindi. Huyu Mwindi si Muislamu, ndio maana anasema oh, mwenyekiti asizuie kwa sababu sijui ni Muislamu. Nani alisema? Ngoja nitakuonyesha hapa Waislamu hawaamini kuwa kuna mtume ametoka India. Hebu nione Waislamu wangapi wanaamini kuna mtoka India? Hakuna. Waislamu wangapi wanaamini Isa hajapaa mbinguni? Hakuna. Waislamu wangapi wanaamini Nabii Isa alipaa mbinguni bila kufa? Inua mikono. Sasa wewe uko wapi? Wewe unakuja kutuletea Qur'ani ambayo imeandikwa na Wahindi ndio udanganya wa Kristo useme ni Qur'ani yetu. Alafu hakuwa na Qur'ani 3:56 chini. Ukurasa wa 83 hapo pamewekwa alama nyingi, ameweka alama, unajua hawezi hifadhi.
Kuwa Nabii Isa amekufa
Hawezi hifadhi kama sisi, lazima wachokore chokore. Kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume, na kusema amepanda mbinguni
lisilo endelea. Salim, naomba unisaidie na kusema amepanda mbinguni.
ndiyo sio kweli hata kidogo.
Wakristo ngapi wanaamini Yesu hajapanda mbinguni? Si unaona huyo, hiyo Qur'ani inapinga hata Wakristo.
Ndio unaona
Mbona huyo anatumia ili adanganye watu? Hayo mwenyewe anaona imesema kupanda mbinguni uongo. Alafu hiyo ni andiko. Ni aya ngapi?
hapa
Hebu songeza kamera hapo, ni aya ngapi?
si ndio nilikuwa naleta ndio ajulikane.
Jamani.
Nilisema afadhali Titus kidogo, lakini huyu
Afadhali Titus kweli, kwa sababu Titus kidogo anajaribu kwenda kisomi. Huyu anajaribu hadi kurusha mawe kwa police station, alafu akae chini angalie kama maskari watakuja kumsalimia.
kidogo labda anatafuta umaarufu
Tutamsaidia, usijali. Kama anatafuta umaarufu asitumie Uislamu, atumie vitu vingine. Aanze kuangambia mambo labda huko, aanze ama kwa Churchill huko itamsaidia.
ama kwa Churchill.
Alafu mambo ya kusema kwamba Waislamu wakiambiwa, anatumia andiko ya kwamba Waislamu waambiwa wanaulize ati wale wengine, tunaambiwa tuulize wao. Sisi Waislamu hatuna time ya kuuliza. Qur'ani sura ya 10 aya 58 aliyoisoma nusu, hebu malizia. Sisi Waislamu tunaambiwa tuwaulize hawa kweli kila kasina. Anapenda kusoma Qur'ani nusu kwa sababu nimejua Titus kidogo ameona hii Qur'ani kumbe si ile, hii Qur'ani kumbe.
Si unaona hata sasa hivi ameambia Titus wewe ndio utapanda. Ninaibika.
Dakika 5.
Titus anasema kumbe Qur'ani tofautiana na ile. Titus ni tofauti, usimsikize huyu.
Dakika 5.
Twende.
9 10
Asante Sheikh. 10:94 iseme,
inasema, na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
kama unao shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
waulize wale wasomao vitabu kabla yako. Je, ni kina Kasina na kina Titus ama ni kina nani?
Mayahudi na Manasara wale waliosilimu.
Wale wewe umesilimu sasa, nikuulizie nini? Wewe ufai kuulizwa kitu. Waliosilimu ni kina Sheikh Hassan hapa Kariuki, Salim kule pale, hao ndio wanatuuliza, watuambie ukweli. Wewe unatuficha kama vile jana ulikuwa unaficha siku ya manabii, haukutaja kwamba unaamini kuna nabii mwanamke anaitwa Ellen G. White, haukutaja ametumwa na nani, ameandikwa wapi. Sasa unaficha, tuwezi kukuuliza, tutauliza hao kwa sababu hao ni ukweli, watuambie unajua hata kando na Yesu huwa tunakuanga na nabii mwingine, lakini wewe huwezi, unaficha. Sasa tunataka kuonyesha kwamba sisi Waislamu leo ni watetezi wa Bwana Yesu na hatuwezi kubali mwana wa Mariamu auawe hivi bure kwa ajili ya dhambi ambazo hajazifanya yeye, bali wengine ndio wamefanya. Kitabu ni cha Methali 17:5. Kuna watu wanasherekea hapa hivi kifo cha Yesu, wanasema Yesu amekufa ili wao wapate uzima. Na vizuri sana nimefurahia alivyoenda Mwalimu Kasina, kwa sababu Kasina alijua Mwalimu Hassan alivyotangulia ametoa hoja ambazo yeye hawezi karibia. Aliambiwa shetani amehusika katika kumua Yesu na katika kuingia kwa mwili wa Yuda, shetani ndio anakupa uzima. Hakuguza, alijua shetani kweli hapa Biblia imesema ndio muuaji, na nikiingia huku nitaharibu. Kabidi aende huko kwa Qur'ani, aende huko amani iko juu yangu Yahya. Nitakuonyesha Yahya alikufa kifo cha amani, tofauti kabisa na Yesu. Twende iseme,
Inasema amdhihakia maskini
mtu yoyote ambaye anamdharau maskini huwa anamsuta muumba wake.
humsuta muumba wake, naye afurahie msiba
Na wale ambao wanafurahia msiba kwa sababu yani kifo Yesu amekufa, nyinyi mnafurahia msiba,
hatakosa adhabu.
Hata kosa adhabu. Kwa hivyo kuna adhabu kubwa sana inawangoja, na si kwamba Nabii Isa ameenda pepaa mbinguni bila kufa kwamba hatarudi afe ati ndio kwisha. Hapana, kwanza mimi nakupatia andiko, anakuja kuoa. Kuna mke amewekewa tayari 21:9 Ufunuo wa Yohana. Wewe unampeleka Yesu akufe hata kabla hajaoa bana,
Alafu anamuita Mungu wake atakuja aoe.
hata hajaacha hata mtoto mmoja, alafu unasema anakufa. Anakufa aje na hata hana mtoto? We vipi? Twende kwanza, bibi yake atakuwa vipi?
21.
9 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi
Akafanyeje? Sante. Akisemaje? Ehe, huyu ni bibi harusi, mwanaume au mwanamke?
mke
Mke, si nyumba, si Yerusalemu mpya, hakuna kitu kama hiyo. Mke wa nani?
wa mwana kondoo.
Kujeni mtuonyeshe Yesu alioa lini akiwa duniani kabla ya kurudi. Lazima arudi aoe, lazima achangamke.
Kumbe atachangamkia.
Lazima achangamke Bwana Yesu aoe, na aoe aishi kabisa, alafu baada ya kuishi afe kifo cha amani, kifo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemwandikia kifo chake kitakuwa vipi. Qur'ani sura ya 3 aya yake 54. Kifo cha Bwana Yesu hakuna Myahudi ataingia kumgonga, wala Mrumi wala mtu yoyote. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayemfisha ikifika siku yake. Kifo cha kawaida kabisa, tofauti na Yesu ambao anasema Biblia ati Ibilisi ndiyo muuaji. Twende
Dakika moja.
dakika moja, changamka. 54.
3:54 inasema hivi:
Baruani inasemaje? Ingekuwa mzuri. 55. Sawa, soma.
na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui,
Safi. 55. Naam. Safi. Hawatakuwa kabisa hao maadui,
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru,
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kabisa abadan kukudhuru.
hawataweza kukudhuru, na nitaweka wale waliokufuru juu ya wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
54 Qur'ani sura 4 aya 158. Harakisha.
Dakika zako zimeyoyoma baba.
Imeisha masekunde ziko.
Imeisha, hata umechukua masekunde kama 6 hivi.
Asante. Asante basi, nishamaliza, ilikuwa ni andiko la mwisho. Asante Mungu.
Kwa hivyo hiyo ni dakika zetu 10 sisi Waislamu. Nafikiri ni wakati wa maswali. Oh, kumbe dakika 10 hao, sorry. Ni dakika 10 ya walimu wa Kristo. Namkaribisha mwenyekiti mwenzangu, karibu sana.
Asante sana Mwenyekiti Ali kwa ajili ya sehemu hii ambayo imetamatika. Na hivyo basi mada ya leo kwa kweli na raha tele. Naona mwalimu wangu Titus anafurahia tu, maana yake anajua sasa ndio samu ya kufundisha, ndipo wakaweze kuelewa, je, hii mada inafundisha venye wameenda ama bado. So ni kuwafahamisha kwamba nasubiri mwalimu Sikasena achukue nafasi yake. Ni kuwafahamisha kwamba mada ambayo tunaendelea kuizungumzia ni kuhusu je, Yesu alikufa msalabani au hakufa? Na sasa je, mwalimu Titus, unapozungumza hebu labda akafunue zaidi tujue sasa Yesu anafanya nini ndiposa akuje kuokoa ulimwengu huu, ama anaendelea kufanya nini kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu huu. Karibu mwalimu wangu.
Asante Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Waislamu leo wamenifurahisha, wameamua kubagua Qur'ani, wakaamua wakubali hii waache hii, maadamu inawafaa kwa wakati ambao wanadhani inawafaa.
Naam.
Lakini hiyo Qur'ani ambao wameikataa, hebu isongeshe hivi pembeni kidogo.
Hii hapa.
Achukue hii yenye anaikubali.
Hii
Nipigie 10 15.
10:15
Ndio.
inasema na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi,
Ndio. Sasa hawa Waislamu wanaposomea aya za Qur'ani zilizo wazi,
wale wasioogopa kukutana nasi husema,
wale wasiogopa kutana nasi husema
lete Qur'ani isiyokuwa hii
wanaleta Qur'ani isiyokuwa. Kwa hivyo wanaamua hii atileta Qur'ani isiyokuwa.
hii hii ati ya muhindi.
Unaona? Edi ya mwende. Hawa jamaa hatari sana.
Lakini wao wanaouza si Wahindi, ni huyu jamaa kuna duka pale Isili
Mtaa wa 8, 8 Street.
8 Street pale wanacheza na huyu jamaa.
Hapo.
Mwalimu akaja akadai kwamba ati Yesu kifo chake shetani ndiye alisababisha.
Naam.
Unaona?
Naam.
Lakini tumuulize Yesu, maana Yesu mwenyewe yeye ndiye anajua. 10:17 kitabu cha Yohana.
Hivi ndio maandiko yanasomwa. 10:17.
Kitabu ni cha Yohana.
Wataelewa tu.
Taratibu.
Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Afanye nini? Ndiyo. Nini? Ndiyo.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Hakuna mtu aniondoleaye.
bali mimi nautoa mwenyewe.
Kwa nini?
Nami ninao uwezo wa kuutoa,
Mimi ninaweza kuutoa.
ninao na uwezo wa kuutoa tena.
Ndiyo.
Agizo hilo
Agizo hilo la kifo cha Yesu kwa nani?
nalilipokea kwa Baba yangu.
Na Waislamu wanasema ni nani?
Ati shetani.
Unaona? Si unaona hata Yesu amewakataa. Jamaa wananisingizia uongo. Wanamsingizia Yesu mambo mengi ambayo mengi yao ni ya uongo.
Ndio kabisa.
Sasa mwalimu wangu, hebu tumuulize Yesu.
Naam.
Unajua, alafu akaja akasema, unajua mimi nilikuwa namsikiza pale.
Naam.
Akasema, akasoma 8:44 kitabu cha Yohana. Hebu soma.
8:44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Na tamaa ndiyo,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
ndiyo, ndiyo. Asema hapo.
Akisema uongo husema aliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Kwa nini? Na akasema ati maadamu shetani ati ndiye alihusika na shetani ndiyo muuaji.
Naam.
Sasa kama shetani ndiyo muuaji, hebu tuulize Qur'ani kama kunaweza huenda kunapatikana na wauaji wengine, labda tuweze 9:111 Qur'ani.
Wataelewa tu.
Taratibu inasemaje?
Inasema Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao, watoe nafsi zao na mali zao katika kupigania dini, ili Mwenyezi Mungu awape pepo.
Mwenyezi Mungu nini? Ehe. Ndiyo. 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 Alafu
Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaua na wanauawa, wanaua na wanauawa.
kisha alafu ati wanafanya nini? Alafu na shetani ni nani?
Ni muuaji, wanaua.
Na Waislamu wanafanya nini? Unaona kitabu gani imesema?
Qur'ani.
Unaona hiyo mambo?
Kwa hiyo baba yao ni nani? Samahani.
Sasa hapo kidogo tukienda kwa mfumo huo utaona utapata theria creating injury. Mwalimu wangu
Walisema Titus mzuri, wape dosi.
amini mzuri, jina nzuri. 12:32 kitabu cha Yohana.
12. Alafu lugha 12.
32 kitabu cha Yohana.
Wataelewa tu.
Ndiyo.
Nami
Yesu anasema nami
nikiinuliwa juu ya nchi
nikiinuliwa juu ya nchi.
nitawavuta wote kwangu.
Ndiyo.
Aliyanena hayo
Yesu aliyanena hayo.
akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinyanyuliwa juu msalabani akionyesha kwamba ni mauti gani atakayekufa. Sawa mwalimu wangu.
Safi.
Sasa mwalimu
Eti Wakristo wamepungua subutu.
anafikiria, anajua, anaona jamaa wameng'ara, wakafikiria ni Wakristo, ni Waislamu. Mwalimu wangu akaja akazua ati Yesu sijui atakuja aoe.
Now
Yaani wewe hujasoma Qur'ani au vipi?
ala
13:38 Qur'ani. Wewe 13:38.
Qur'ani
38 nipige tanidi yake.
13:38
Ndio.
Inasema
Kasim wewe. Sema inasemaje?
ati
Sikiza kwanza, inaanza eti nani?
wanastaajabu kumwona mtume ana wake na watoto,
Ehe. Mtume Muhammad ako na wake na watoto,
wala washangai. Mitume wote walikuwa na wake na watoto, ila
mitume wote na nini isipokuwa ila
Nabii Yahya na Nabii Isa
ndiyo. Kwa hivyo Yesu ile katano nzuri.
Dakika 5.
Kwa hivyo Yesu na Yohana Mbatizaji hawakuwa na nini?
hawakuwa na wake.
Kitabu gani imesema?
Qur'ani
Unaona? Sasa kitabu cha Luka 20:34 34.
Luka 20 wataelewa tu.
Ye taratibu.
Luka 20:34 andiko linasema Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu
Ndiyo. Ndiyo. Nini? Wana wa ulimwengu huu na Nini?
huwa Na kuolewa.
Ndiyo,
Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi
ndiyo, ndiyo, ehe, wala kwa hivyo wana wa ulimwengu ndio wanaoa na kuolewa, lakini watu wajua hawafanyi nini?
na kuolewa, Hawaoi.
Wacha tuulize, we Yesu ni hapa ulimwenguni ama we ni wa kule juu? 8:23 kitabu cha Yohana.
Wataelewa tu.
Tukipata ni wa hapa basi amequalify kuoa.
8:20 na ngapi?
Na tatu Yohana akawaambia, nyinyi Kasim na wenzenu, nyinyi na Ngugi, ndiyo sisi ni wa chini, mimi Yesu Kwa hivyo hawezi fanya nini?
Inasema akawaambia, ninyi ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Hawezi oa.
Unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo yako imekufa kifo cha kawaida. Mwalimu wangu, sasa tuweze kwenda katika hoja nzuri.
Naam. Lugha mwalimu wangu.
16:17 akasema huo Kiarabu nini? Yesu ametuambia mambo kadhaa. 16:17 Marko.
Ati hatujui lugha ya Yesu. Maandiko yanasema na ishara hizi
Inasemaje? Yesu anasema na ishara hizi
zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
ndiyo, alafu kwa nini? Ni gani? Unaona tena
Sio lugha ya Yesu.
Mpya.
Kiarabu, Kiluya, ndio maana yake.
Kihindi Inapiga. Sasa mwalimu wangu
Ali ameshika tama.
Namuuliza mera nam apka nam kiae.
Hatari sana.
Anasikia nimesema nini? Kihindi hiyo. Sasa mwalimu wangu
Amesema kweli, ameelewa.
Huyu ameelewa, anajua hiyo ni Kikurdi. Mwalimu.
Naam.
16:21 kitabu ni cha Mathayo. Ndiyo.
16:21.
16:21.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Tangu wakati huo aje ndiyo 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 kufanya nini? Ndiyo.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Sasa Petro baada ya Yesu kusema atakufa na kufufuka, Petro ambaye nafikiri alikuwa na akili ya Kiislamu hiyo wakati, akamchukua Yesu akamwambia hasha nini?
Bwana, hayo hayatakupata.
Ndiyo.
Akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia Petro,
nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana
kwa nini? Ndiyo.
Dakika 2.
huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu hakufa, kama Mkristo una haki ya kumwambia nini?
Ndiyo. Hata sasa wako nyuma yangu wamepata dosi.
Unamwambia nini?
Nenda nyuma yangu Shetani.
Unaona, kwa sababu anapinga kifo cha nani?
Na Kasimu wako wapi saa hii kwangu?
Nyuma.
Haya.
Sasa mwalimu, kwa hivyo Yesu mwenyewe amesema kwamba atakufa, sawa?
Naam.
Na kama amesema, wewe unapinga ya nini?
Safi.
Huwezi pinga mtu ambaye mwenyewe amesema atakufa. Sawa mwalimu?
Safi.
Sasa hebu tuende kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18.
Wakorintho wa kwanza.
1:18.
Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea
Kwa sababu ndiyo watu ambao wameamua kupotea na kukataa kifo cha Yesu kwao ni nini?
ni upuzi, ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Lakini kwetu sisi Wakristo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo Qurani nzuri.
Hii nzuri eh?
Ukurasa wa 236 soma.
Qur'ani nzuri.
Ndiyo.
Hii nzuri kabisa.
Inasemaje?
200.
36 inasemaje?
Haya. Inasema hivi, kufa kwa Nabii Isa,
Ndiyo. Kufa kwa Yesu Qurani inasema ndiyo.
kufa kwa Nabii Isa kulikotajwa katika aya hiyo,
Kumbe imetajwa katika nini? Hiyo ya Farsi.
Kunahakikishwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nini? Kwa hivyo ni mtume amehakikisha katia saini pa.
Na akaweka muhuri ambayo tumeyanakili hapa juu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sehemu hii inaonyesha kuwa Nabii Isa amekufa, amekufa, amekufa.
Ndiyo. Nini? Yesu ndiyo. Ndiyo.
Wamepata hiyo kuelewa.
Haya mwenyekiti.
Na imetosha, imetosha. Hiyo niliofahamisha kwamba ni elimu inaweza ikapatikana mbinguni peke yake na wale wanaelekea mbinguni. Kwa hivyo tumekwisha kutamatisha awamu ya kwanza na ya pili, hivyo basi hatuna budi tu ila kuweza kuingia katika maswali, na kwa sababu Waislamu ndio waliyesimamisha mada wa kwanza, hivyo ni kumaanisha basi sisi ndio tutakayeleta swali la kwanza.
Na katika kulileta swali nalo linatoka katika mada. Huo ndio utaratibu tumekwisha kuwa nao tangia mwanzo. Na hivyo basi namkaribisha mwalimu kutoka upande wa Ukristo akaweza kuleta swali la kwanza, kisha swali la pili litaletwa na upande wa Waislamu. Swali kuulizwa dakika 3, kujibiwa dakika 5, kisha aliyeuliza ataongea, atakuwa na nyongeza dakika 3 kusema kwamba kama ameridhika. Haya mwalimu, karibu.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kwanza mimi swali langu ni rahisi. Sasa mwalimu wangu upo nataka kuuliza swali rahisi kutokana na kitabu cha Mathayo 16:21.
sana, ndio inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Ndiyo, tangu wakati huo ndiyo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi yake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
na nani, ndiyo ndiyo, na siku ya tatu ndiyo.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Petro, huyu ni Yesu mwalimu wangu, najenga swali.
naam,
Alisema kwamba imempasa kwenda Yerusalemu, ataingia mikono ya waandishi na wazee, atakamatwa, watamsulubisha, atakufa na hatimaye atafanya nini?
Kufufuka.
Atafufuka. Petro akamwambia hapana, hayo hayatafanya nini?
Hayatakupata.
Hayatakupata. Sawa mwalimu wangu, ndiyo, maliza.
Naam. Akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia Petro ambaye alikuwa anajaribu kupinga kifo chake.
nenda nyuma yangu Shetani, maana ukikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Kwa nini? Ndiyo. Ehe. Safi. Kwa hivyo mimi nauliza swali. Yesu angekuwa hapa matopeni saa hii, asikie Waislamu wanasema wewe hautakufa au haukufa, Yesu atawaambia aje?
Aha.
Rudi nyuma yangu nani? Ndio swali.
Hatari sana.
Haya.
Asante mwalimu kwa kutunza muda, maanake ametumia dakika 1 sekunde kama 30 hivi, na ameweza kudonate ama kupeana huu muda mwingine kwa ajili ya kikao. Karibu mwalimu wa Kiislamu, lete mwalimu wa kujibu.
Muda ni yetu sisi Waislamu. Ustadh Kasim, karibu sana, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana mwenyekiti kwa nafasi hii. Mimi nilipokaa pale kwanza mimi nimefurahia kwa sababu ule mwalimu aliyekuja wa pili ni kweli kidogo amemshinda elimu ule wa kwanza. Kidogo amejaribu kusema sisi tumeruhusiwa kuongea kwa lugha mpya, akachagua kuongea Kihindi, alafu akasoma Qur'ani ya Kihindi bado. Wasikia? Akaenda kwa Qur'ani iliyoandikwa na Mwindi mwenzake kuwa Nabii Isa amekufa. Qur'ani inanukuliwa na inaitwaje ukurasa, pages, haina aya, haina hadithi. Simtuambie ni aya gani hiyo, ni hadithi gani ya kutusingizia? 16:21 kitabu ni cha Mathayo. Hii andiko si Yesu anaongea, Yesu hakuwepo wala wakati mambo haya yanaandikwa Yesu hata habari hiyo haikuwa nayo. Rudia ili nikuonyeshe.
Inasema tangu wakati huo
Tangu wakati huo
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba,
soma vizuri bana, Yesu nilianza au alianza?
inasema Yesu alianza kuwaonya wanafunzi yake ya kwamba
Kwa hivyo huyu ni mwandishi ambaye anatudanganya, anatuambia tangu wakati huo Yesu alianza, si Yesu mwenyewe. Je, Yesu unasemaje? Una habari na kifo yako wakati ulikuwa huko wewe mwenyewe? Hapo hapo Luka 24:13 nzuri sana. Alafu sasa niingie katika Qur'ani nimuoneshe kwa nini huyu amechanganyikiwa. Biblia ikisema muuaji ni Ibilisi, anarudi kwa Qur'ani. Ikija ikisema Yesu atakuja kuoa, anarudi kwa Qur'ani. Yaani Biblia ikitaja kitu tu anarudi kwa Qur'ani, kwa sababu hawezi akatangaza haki, lazima achanganye haki na batil. Ya ahla alkitabi lima talbisuna alhaqa bilbatili wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun. Twende
24 13 inasema, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwako Miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu,
13. Natazama Safi. Kuna watu wawili walikuwa wanatembea wanaenda kijiji mbali na Yerusalemu. Shuka haraka.
kama mwendo wa saa 2.
Safi.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Nao watu wawili walikuwa wanaongea wao kwa wao.
habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Twende.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia,
Yesu anakuja, watu wawili wanaongea. Twende.
akaandamana nao.
Akatembea na hao watu wawili,
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
macho yao hawajui kama huyu ni Yesu yuko pamoja nao. Twende.
Akawaambia,
Yesu akawaambia, mnafanya nini? Mnaongea?
ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Asante. Wakasema
Wakasema wamekunja nyuso zao.
walimshangaa. Sasa Yesu anaanza kuuliza, hii story yenu ni story gani? Wakamwangalia, wakakunja uso, wakasemaje?
Akajibu mmoja wao jina lake Kleofa,
Mmoja wake akajibu Kleofa, akasema nini?
akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu,
Akamwambia, wewe je, kwani wewe ndio mgeni Yerusalemu hata
hata haujui yaliyotukia humu siku hizi?
wewe hujui kitu kilitokea siku hizi? Akasemaje?
Akawauliza, mambo gani?
Yesu hajui mambo ambayo yametokea, yeye mwenyewe anauliza mambo gani? Wakasema nini?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti,
Mambo ya Yesu wa Nazareti. Yesu anaelezwa mambo yake, anaambia wamekufa, hujui mambo ya Yesu wa Nazareti. Anasemaje?
aliyekuwa mtu nabii.
Anaamua Yesu ambaye ni mtu wa Nazareti alikuwa mtu nabii, vipi wewe una habari? Yesu kumbe anasingiziwa kifo. Anayemsingizia ni nani? 22:2, kitabu ni cha Luka. Vipi Petro ataambiwa rudi nyuma yangu shetani kwa kupinga kifo, wakati aliyekuwa master planner wa kifo ni shetani? Atakuwaje? 22:2.
Shetani akamwingia Yuda
Shetani aitwaye
Dakika moja.
aitwaye Iskarioti,
Dakika moja.
Abu ungeniambia mapema.
Aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Safi. Akafanyeje?
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia katika mikono mwao.
Tosha, tosha. 19:9, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana. Biblia inasema Yesu ataoa, si Qur'ani.
Yaani atakuwa
Biblia inasema ako na bibi harusi, ako ready, wacha kumfanya abaki bachelor.
kwenda kabikira.
Wewe 19:7.
19 ngapi baba? 19:7 inasema,
Wacha kutoroka Biblia unakuruka wa Qur'an. Wacha ukiambiwa Biblia inasema Ibilisi ni muuaji, unakuja wa Qur'ani Mungu ni muuaji. Hapana. Stick to your Bible. Kwani Biblia haiwezi tegemea? Soma 19:7 Ufunuo wa Yohana, harakisha.
na tufurahi
Tena si Waislamu tunaomba tusherekee jamaa.
tukashangilie tukampe utukufu wake,
Tukashangilie. Tena mbali hii ni ya kusherekea, tunashangilia, tunampa utukufu nani?
kwa kuwa harusi ya mwana kondoo
Kwa kuwa harusi ya nani imefanywa nini?
imekuja,
Imekuja
na mkewe
na mke wa Bwana Yesu
amejiweka tayari.
tayari. Ukipinga iwe ndo unakuwa sasa, rudi nyuma yangu nani?
Shetani, yaani bibi yake tumarashi ametengeneza na nini,
Wewe unataka Yesu abaki bachelor? Anataka kumrithi hata kabla hajafa.
yaani wewe
Haya, madaka yako yameyoma. Nimkaribishe mwenyekiti wa upande mwingine. Karibu ndugu yangu.
Asante mwenyekiti mwenza kwa ajili ya sehemu hiyo. Na hivyo basi hakika ni kwamba bwana harusi waja kulipokea kanisa lake, anapolipokea, anapolipeleka mbinguni mahali watasherekea milele na milele. Mwalimu wangu Titus, je, elimu hiyo imefika kweli au la? Una dakika 3 ya kusawazisha na kusema kama swali lako limejibiwa.
Asante Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nafurahi nasikia Wakristo wakicheka, maana wanamshangaa huyu.
Wanamshangaa sana.
Sasa hebu nipigie 17 85 Qur'ani.
Wamejua huyo ni muflis.
Ndio.
17 inasema, na wanakuuliza habari ya roho,
85. Ndio. Na wanakuuliza habari ya roho, sema
sema roho ni jambo linalohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu na Mola wetu.
ndio.
Inasema nanyi hamkupewa katika elimu
Ndio. Nanyi Waislamu hamkupewa katika elimu.
ujuzi ila kidogo kabisa,
Kumbe wako na elimu kiasi gani?
kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Nayo visivyo. Sasa wacha tumfundishe hii elimu kidogo. Je, mwanamke katika Biblia ni nani?
Ndio
5:25 Efeso, alafu mpigie 32.
maana ni muflis.
Maana swali hajajibu. Yeye amekuja, nafikiri Ngugi alimwambia wewe enda okoa jahazi.
Oh, Ellen White.
Right.
Kama kidume kesho mada Ellen White na Muhammad nani nabii.
Hatari.
Soma inasema tusome.
5:25.
Enyi waume,
Enyi waume,
wapendeni wake zenu
wapendeni wake zenu alivyo.
kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Ndiyo. Kumbe mwanaume Kristo, kanisa mwanamke.
Mwanamke.
Sawa? Aya 32.
Siri hiyo ni kubwa,
Hiyo siri ni kubwa bwana Kasi, mwezi elewa.
hawezi elewa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Ndiyo. Na nani? Na kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya wewe. Hii ni elimu ambayo ni bahari kubwa. Biblia usome na kanzu utapotea ndugu yangu. Sasa 12:10 Daniel ya Hosea.
12.
Ala nimfundishe hiyo eneo kidogo, maana ashaelewa Yesu kafa.
12.
Yeye amekuja kumpatia Yesu mke.
12:10.
Hosea tena, mimi nimenena nao manabii, ndiyo, na kwa utumishi wa manabii kama ufunuo.
Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia
Nini
Dakika moja.
mifano.
ametumia nini?
Mifano.
Basi ni mifano. Wewe vipi? Kwa hivyo nafikiri ameelewa mwalimu huyu, kwa sababu ameshajua anayepinga kifo cha Yesu namwambia rudi nyuma yangu nani?
Naam. Shetani.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo ili usiwe shetani lazima ukubali Yesu kafanya nini?
Kafa.
Kafa. Kwa sababu kifo cha Yesu kiliamuriwa na nani?
Naam.
2:23 kitabu cha Matendo ya Mitume.
2:23.
Matendo ya Mitume.
Wanapoteza watu sana hao.
Muda ndio mtihani.
Sijui kama unanielewa mwalimu.
Ndio.
2:22.
2:23.
Wataelewa tu.
Ndio Matendo ya Mitume.
Inasema mtu huyo
Mtu huyo Yesu kwa la nani?
alipotolewa kwa shauri la Mungu
Ati alitolewa kwa shauri la nani? Maliza.
lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua.
Ndiyo. Nyinyi Yesu mkamsulubisha. Ndiyo. Alafu kumbe Yesu alifanya nini?
Alikufa.
Alikufa, na ilikuwa shauri la nani?
La Mungu.
Imetosha.
Si shetani. Haya.
Imetosha mwalimu, imetosha. Kisha mwalimu wa Kiislamu akalete mwalimu wa upande wake akauliza swali.
Walimu wangu, sisi Waislamu tukisema Yesu hajakufa tunaambiwa hatuna roho. Lakini wale wanaosema Yesu amekufa wako na roho. Je, tuangalie wako na roho aina gani? Na walio na roho wanakuanga kina nani? Ustadh Salim Ngugi, dakika zako ni 3 ya kuuliza swali, na usiulize swali ngumu, unaweza kutoroka wakafunga virago.
Naam, dakika 3 ni nzuri sana. Na kabla sijaenda sana, mwalimu amesema Waislamu hatuna nini?
Hatuna roho.
Maanake yeye yuko na roho na Wakristo wenzake. 9:7 Hosea nimsalimie haraka haraka wewe.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Aha. Aha.
Israeli atayajua hayo.
Aha.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho,
Aha. Kama huyu mwalimu Titus na Wakristo wenzake wanasema wana roho.
huyo mtu mwenye roho, huyo mtu mwenye roho ana wazimu, amegorokia.
Aha. Aha. Ah, kumbe ni wazimu tu. Ndio hiyo.
Ndio maana anasema kanisa ni wanawake ati.
Ndio hiyo, nikuguruka, nikuguruka, ti kwenda gwake, nikuguruka.
Hiyo ni kogoro.
Ne Biblia rauga tinie. Bibi, unajua wanatusumbua hapa. Oh, sisi tuna roho, kumbe ni wazimu tu inawasumbua.
Ni
Alafu hawa watu wanataja shetani kila wakati, kama mmewasikiza wakikaakaa shetani. Kwa nini wanataja shetani? Ni kwa sababu shetani ndio mwalimu wao. 1:20 Timotheo. Mimi sitoi mambo yangu kwa kichwa.
kitabu
Haraka haraka wewe Timotheo wewe. Maanake wao ndio wanataja mambo ya shetani. Mambo hapa ni kifo. Maanake swali yangu ndogo, mwenyekiti, swali yangu nauliza alafu niendelee na kukamua dakika zangu. Swali yangu ni pale pale Titus alitoa 16:23, kitabu ni cha Mathayo. Yesu anasema imenipasa kwenda Yerusalemu na kuteswa na kuuawa. Sasa nataka andiko moja wapi Yesu aliuawa. Short and clear. Kwa sababu 10:17 Yesu amesema hakuna mtu awezaye kuniondolea roho yangu, maanake hakuna mtu awezaye kuniua. Na hapa 16 anasema imenipasa kwenda na kuuawa.
kuuawa. Na aliuawa
Sasa swali ndogo, wapi andiko Yesu aliuawa?
au
Ili tuone ile ya 17, ile ya 10:17 ni ya uongo. Short and clear. Pale pale alipouliza. Haya, 1:20, kwa nini wanatajataja shetani?
alicommit suicide labda. Inasema katika hao
1:20 Timotheo. Sikiza, Paulo anasema, sikiza, ni kwa sababu gani Wakristo wakisimama anataja shetani sana? Katika hao.
wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao awafundishe wasimtukane Mungu.
Ili kumbe mwalimu wa Kristo ni nani?
Shetani
Ndio unaona lazima wamtaje, sio mimi, ni Biblia. Biblia rauga tinie.
wasimtukane Mungu. Yaani wanafundishwa na shetani ndio wasimtukane.
So wanafundishangwa na shetani, ndio akisimama hapa, oh, walioko nyuma yangu ni shetani, kwa sababu anajua mwalimu wake shetani. Najua ukimwaga unga tunamwaga mboga. Mimi sikwangi kubembeleza, ukija ndio hivyo. Sasa swali yangu ndogo tu, manake narudi hapa dakika tatu. Hii 16:23 Yesu anasema imempasa kwenda Yerusalemu na siku ya tatu kuuawa. Short and clear. Je, Yesu aliuawa wapi? Andiko Yesu aliuawa. Na ile 10:17 Yesu anasema hakuna anayeniondolea uhai wangu, ni kweli ni uongo? Na swali ni ndogo, je, huyu Mungu anayeuawa na binadamu si huyu ni ule ondeto tu?
Baba imetosha.
Kuna ikhtilafu nadhani.
Mwalimu mwenyekiti alete mwalimu wa Kikristo.
Dhana kibao.
Karibu sana.
Asante. Asante, ameuliza swali katika muda wa ziada wa sekunde karibu 15, lakini ni kwamba swali limeulizwa na nadhani ni muda mwema sana Mwalimu Kasina kwa ajili ya kuweza kuwafundisha ili angalau elimu hii ikaweze kuingia ndani, maana yake ni elimu ya mbingu.
Asante.
Muda ni wako.
Asante. Asante sana mwenyekiti.
Alafu kidogo mwalimu wangu, nasikia kuna kitabu inaitwa Mayunga,
Wewe hii
na hapa tunafaa kusoma vitabu viwili, Biblia na Qur'ani, lakini hii Mayunga ndio sielewi ni kitabu aina gani. Kwa hivyo mwenyekiti, hiyo Mayunga sio Biblia wala sio Qur'ani.
wanakataa Qur'ani.
Mayunga sio Qur'ani wala sio Biblia, tafadhali.
Ni nini?
Sasa wewe ndio unajua ni nini.
Haya.
Haya. Haya, mwenyekiti tulia. Tulia, hoja imefika na wamesikia. Ukweli ni kwamba wakati mwingine mambo huenda hivyo, lakini mwalimu karibu.
Asante sana mwenyekiti. Kwanza ieleweke mwalimu wangu.
Ndio.
Kila saa wakija hapa Imprimatur, Imprimatur. Imprimatur African Bible, si ni Biblia hizo? Sasa Qur'ani ikisomwa ina tatizo gani? Hiyo ni Qur'ani, iache hapo mahali ilipo.
Ni Qur'ani.
Hiyo tunaisoma mruke juu mteremke, maana ni Qur'ani.
Tafsiri ya Mayunga.
Walisema vitabu vidogo viondolewe mwalimu wangu, na vikaondolewa.
Ndio, naam. Ndio.
Hiyo ni Qur'ani.
Haya, tulia.
Hiyo ni Qur'ani.
Tulia. Inapofika hapo sasa ni hekima ya wenyekiti kufanya maamuzi. Nashukuru sana umbali huu tumefika, na nashukuru kwa sababu tumekwisha kuwa na utaratibu.
Ndio.
Na ukweli ni kwamba hakika Wakristo niliwafahamisha hata jana kwamba kuna Biblia zimesomwa hapa African Bible, ukiniuliza mimi sijui na sijaiona.
Ndio.
Kuna nyingine inaitwa Imprimatur, imekuwa ikisomwa tangia siku ya kwanza hadi leo hii.
Ndio.
So inapofika hapa basi mimi nashangaa, manake Kitabu ambacho nakiona pale najua ni Qur'an, na sijui mbona inakataliwa ikifika hapa.
Ndio.
Na mada kama imekuwa tamu ama imekuwa wakati mwingine wanasema sindano, unapokuwa mgonjwa kudungwa sindano ndio kupona, inabidi uvumilie. Lakini kama wamekataa, najua walimu wangu wana hekima zaidi.
Ndio.
Mnaweza iweka kando, mwafundishe mkitumia Qur'an halisi na Biblia ambao wanataka.
Unaona wanafurahia.
Sawa sawa.
Mimi naisoma mwalimu wangu, maana ni Qur'an. Mimi nitaisoma kwa sababu mwalimu wangu lazima watu waelewane vizuri. Ngoja mwenyekiti, naongea kidogo, maana tangia siku ya juzi mwalimu wangu, African Bible inasomwa, Wakristo wamelalamika.
Ndio. Ndio. Hapana.
Imprimatur inasomwa, Wakristo wamelalamika.
Hapana.
Hivi vitabu vingine si vinasoma, Biblia ziko pale, Wakristo hawajailalamika.
Ndio.
Mbona leo ikisomwa hiyo mnakataa? Walianza kwanza kuzungumza mwalimu wangu kusema kwanza Qur'an hiyo ingine ni ya Wahindi, sio
Ndio.
Kasina, unajua unakula dakika zako 3.
yao. Ni sawa, wacha nikule, lakini ni sawa,
Kula dakika zako, lakini hiyo kitabu haitasomwa.
ni sawa, ni sawa, ni sawa, lakini lazima Wakristo tuelewane. Hiyo mwalimu wangu, hebu inua juu, hebu inua juu. Waislamu muelewe, hiyo ni Qur'ani. Kama si Qur'ani, ni dakika zangu mwalimu wangu.
Ndio.
Kama si Qur'ani, kama si Qur'ani, naomba ichukuliwe na Muislamu aiweke chini akanyage.
Ndio.
Kama hiyo si Qur'ani, Muislamu yeyote asimame aiweke chini. Unaona, hawezi enda pale. Wacha nifundishe, wacha nifundishe.
Mwalimu, achana na hiyo, achana na hiyo, kwa sababu ikiwa uoga umeingia, umewaingia uoga, hautawalazimishia.
Ndio maana yake kabisa mwalimu wangu.
Tumia vitabu vingine kwa ajili ya kufundisha.
Haya, mwalimu.
Ndio wacha tumeenda nje, hatusomi hiyo.
Kwanza mwenyekiti, hatuna ngoja wewe, hatuna uoga hata kidogo. Kama tungekuwa na uoga hatungekuja hapa. Kwa hivyo mambo ya kusema uoga hakuna. Hiyo kitabu tumesema haisomwi na haisomwi.
Amekubali hatasoma.
Basi, na usituambie sisi ni waoga. Sisi waoga.
Haya, hatasoma.
Aya, iondoe.
Ndio maana nachukua hatua kuiondoa kwa ajili ya wenyekiti.
Iondoe mwenyekiti. Iondoe mwenyekiti.
Haya, fundisheni ukitumia vitabu vingine ndiposa watu waelewe.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Waislamu ni waoga. Hiyo mkae mkijua hiyo. Tunaingia kwa mada, dakika zangu 5 mwalimu wangu. Dakika zangu 5.
Ndio.
Amekuja huyu mwalimu, huyu mwalimu akasema hivi, akasoma Hosea 9:7.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Sikiliza hiyo.
Inasema siku za kupatilizwa zimekuja.
Hey. Kumbe Waislamu vitabu vikisoma wanakuwa wachungu, wakitembea peke yako, oh yele ni white. Oh pasta mkorofi. Ikifika hapo, oh, msisome, tunawajua sasa.
Mwalimu, siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Soma. Ndio. Ehe.
Israeli atayajua hayo.
Sawa.
Huyo nabii ni mpumbavu,
Huyo nabii. Kwa hiyo andiko anazungumzia huyo nabii ni mpumbavu.
huyo mwenye roho ana wazimu.
Sasa huyo nabii ambaye ni mpumbavu alafu ana wazimu ni nani? 15:6 kitabu cha Qur'ani. Farisi, mwalimu wangu usiende kwa Qur'ani nyingine.
Oh, hii nakubali.
Farisi.
Inasema
Mwalimu wangu fanya hivi. Hata baruani weka chini.
ndio.
Weka kwa box. Baruani hiyo ingine weka chini. Hapo ni Biblia na Farisi weka chini. Haya, tuone kama implemento itainuka hapo. Mwalimu wangu, sasa huyo nabii ambaye ni mpumbavu tena ana wazimu ni nani?
Ndio.
15:6 Qur'ani.
Inasema hivi, na walisema kwa stihizai, ewe ulioteremshiwa mawaidha, hakika wewe ni mwenda wazimu.
Sawa? Ndio. Ni nani? Kwa hivyo mwenda wazimu ni nani? Ni Muhammad mwalimu wangu kulingana na Qur'ani.
Hatari sana.
Unaona amesema takbiri, amekubali. Kwa hivyo huyo mwenye ako na wazimu kulingana na Qur'ani ni nani? Ni Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wanasema takbiri. Yaani mnakubali nabii wenu nabii ni mbavu. Hatari sana. Akasema hivi mwalimu wangu, katika kuogopa kwao wakasema hivi, eti 16:23 kitabu cha Mathayo kinazungumzia kwamba atauawa.
Ndio. Naam. Ndio.
Wapi andiko ameuawa? Si ameuliza hivyo?
Hiyo ndio ameuliza.
Akasema huyu 2:23 kitabu Matendo ya Mitume.
Hakusikiza.
Sisi tunaweza fundisha na Biblia peke yake bila vitabu vya kando na mkaelewa.
Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu.
Ndio. Kasi wanasema usisome, tunasoma, soma.
Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kujua kwake tangu zamani, nyinyi mkamsulubisha kwa mkono ya watu wabaya, mkamuua, mkamuua, mkamuua sana.
Ndio. Ehe. Ndio. Nyinyi ehe. Ati si nimemjibu. Sasa ngoja utakuja kusikia hapo. Hakujibu. Hakujibu. Andiko limepatikana, Akauawa. Sasa sijui unang'ang'ana na kitu gani?
Usimsingizie, amesema amekubali.
Na ndio sababu mwalimu wangu kazi yao ni kuja kuboronga.
Amesema ndio.
Ndio sababu kutoka mwanzo, oh, Ellen White, sijui SDA, sijui kitu gani.
Ndio.
Hawa wakora sana. Mwalimu wangu 16:25 kitabu cha Qur'ani.
Ndio. 16
25 Farisi.
16:25 inasema kitabu cha Qur'ani,
Ndio. Na niliwaambia kama nyinyi ni vidume wekeni mada kati ya Ellen White na Muhammad, nani nabii wa kweli hapa? Muone vumbi.
wanapoteza watu hivi
Kama vile Salim wanafanya, wanapoteza watu hivi.
ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kujua,
Yaani wanakataa Qur'ani. Soma.
bila ya kuwa na elimu.
Ndio.
Hawa wanaowapoteza, sikilizeni, ni mibaya mno hiyo mizigo wanaoibeba.
Sikilizeni Waislamu, ni mibaya mno. Hiyo mizigo mnaobeba ni mibaya. Hiyo mizigo kuna yule ambaye mnafaa kumtwika mwalimu wangu.
Ndiyo
Kwa sababu gani? 20 100.
kitabu cha Qur'ani 20:101, watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya Kiyama mizigo ya dhambi, wakakae humo adhabuni milele.
20 100. Now. Ehe. Ndio. Ehe.
Na ni vibaya vilioje kwa mtu siku ya Kiyama kubeba mizigo hiyo.
Kufanya nini? Ni vibaya sana kubeba mizigo hiyo. Hii mizigo unafaa kumtwika nani mwalimu wangu? Zaburi ngapi?
55:21, umtwike Bwana
Soma hiyo. Maandiko yanasema mtwike Bwana naye.
mizigo yako naye atakutegemeza.
Sasa huyu Bwana ambaye unapaswa kumtwika mzigo wako
Dakika moja.
Ndiyo
akutegemeze ni nani? 13:13 kitabu ni cha Yohana.
inasema, nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Ehe. Na nani? Sawa. Kwa nini? Kwa hivyo unapaswa umtwike nani? Sasa tunauliza, hao wanakataa Yesu hajakufa, mwalimu wangu.
Yesu. Ndiyo, naam,
Qur'ani imesema Yesu amekufa.
ndiyo,
Hao wanakataa. Je, Yesu ukiwa mbinguni uliwahi kufa?
ndiyo,
Ufunuo 1:17.
ndiyo manake. Ufunuo 1:17.
17. Hatari sana.
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Now. Kariuki rafiki yangu anaona raha sana, sawa?
Ako na kanisa Githurai inasema, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Akisema usiogope na soma na aliye hai. Yesu anasema nami nalikuwa nimekufa, na tazama hata na milele.
na tazama ni hai milele na milele.
Yesu mwenyewe anakusudia, njoo ukatae.
Elimu hiyo.